Karibu katika makala hii ya tatu ambayo inakwenda kuelezea sehemu ya pili ya kufungua jicho lako la tatu. Na mbinu hii ambayo nimekuletea leo hii, mbinu hii ni mbinu ambayo ni inatumika sana na watu wa bara la Asia, hasa nchi za China na Thailand. Huwa wanatumia sana wakati wanapokwenda kuabudu na kufanya maombi ili waweze kujibiwa kwa haraka. Mbinu hii inakufanya uzame katika roho kweli na nafsi yako inaweza ikaanza kufanya mambo na maajabu yakatokea. Katika mbinu hii inakuwezesha wewe uweze kuwa katika hali moja, na pia mbinu hii inahusisha milango kuu saba, milango ya nje ya mwili na ndani ya mwili ambayo inafahamika kama chakra. Kwa hiyo ninakwenda kukuelezea hatua ambazo unaweza ukazitumia kufanya meditation. Kwanza, hatua ya kwanza kabisa ni sehemu, ambapo sehemu tunakwenda kuielezea kama ifuatavyo. Inaweza ikawa ni sehemu ya msitu ama ni sehemu ya bahari ambayo imetulia, hamna kelele kelele, kuwe kumetulia. Kama ni sehemu ya msitu ama ni ndani mwako, basi kuwe kumetulia sana. Ni unaweza ukafanya sehemu yoyote, lakini iwe imetulia. Ndio maana nimesema inaweza ikawa ni msitu ama bahari, kwa sababu sehemu hizo zinakuwa zimetulia sana. Wengine walivyosikia bahari ama msitu wameshaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu wanaamini sana kwamba vitu hivi ni kama aina fulani hivi ya nguvu za giza, lakini hapana, kuna ukweli na uhalisia katika hili. Na meditation huwa ni mbinu ya mkao ambayo inatumika sana na watu wa Asia. Na katika ibada zao wameweza kuweka baadhi ya sanamu ambazo zimekaa mkao huu wa meditation, ambapo watu wale wanapokwenda kuabudu na kusifu wanakaa vile vile ili waweze kujiunga katika milango yao mikuu saba. Hatua ya pili, hakikisha hauna msongo wa mawazo, yaani namaanisha stress. Hakikisha hauna stress, kwa sababu unapokuwa katika hali hii ya meditation unakuwa una involve ama unahusisha milango yako kuu saba, ambayo milango hii saba ya ndani ya mwili na nje ya mwili inahitaji utulivu wa hali ya juu kiakili na pia mwili mzima. Kwa hiyo inabidi usiwe na msongo wa mawazo. Ndo maana wengi mnapokuwa mkifanya ibada ama mkisali ili Mungu awajalie rehema na hekima, unakuta mtu unashindwa kujibiwa kwa wakati maombi yako, kwa sababu yanakuwa yameingiliwa na msongo wa mawazo. Yaani kile unachokiomba kipo nje ya mada, yaani moyo wako na mawazo yako yako tofauti. Moyo uko tayari kuomba, lakini akili haiko pale wakati unafanya maombi. Kwa hiyo hakikisha hauna msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unakutoa katika umakini ule wa kuomba jambo ambalo litakuwa sahihi. Kwa hiyo hakikisha hata unavyofanya ibada hauna msongo wa mawazo, unakuwa free, kuwa huru. Na hatua nyingine, hakikisha kabisa umerelax unapofanya meditation. Mbinu hii inaitwa ni mbinu ya kitakatifu. Unapofanya meditation ili uweze kufungua jicho lako la tatu, hakikisha uko huru kabisa, yaani jisikie uko nyumbani, usiwe na hofu, kwa sababu ukisha kuwa na hofu basi ndo unakwenda kujiharibia wewe mwenyewe umakini wako na kuzama ndani kiroho, unakuwa unaharibu.
Pia hatua nyingine ambayo utachukua baada ya kumaliza hatua hizi za kwanza kabisa, utakaa chini. Utakaa chini. Hakikisha sehemu uliyokaa isiwe ni ina sehemu ya kujiegemeza. Kaa sehemu tu ambayo ni ya wazi, iko free. Hakikisha nyuma yako hamna kitu ambacho kitakufanya wewe ujiegemeze. Hapa tunahitaji mwili kama mwili uwe umerelax. Vaa tu vizuri, wala haina shida, hapa hamna masharti ya kuvaa. Kwa hiyo unavaa tu vizuri kawaida, na pia unakaa chini ili mgongo uhakikishe mwili wako unakuwa umenyoka wakati wa ukaaji. Pia unaweka mikono yako katika staili ya kuomba na kuabudu. Yaani najua unafahamu tunapokwenda kuabudu tunamaanisha nini na mikono ile unapoiweka inakuweje. Kwa hiyo hakikisha mikono yako umeiweka kwenye staili ya kuomba ile na kuabudu. Unaweza ukaifunga ukaiweka kifuani kwako, ukaifunga ukaiweka kifuani kwako. Pia unaweza ukaiweka pembeni kama tunavyofanyaga katika ibada mbalimbali, ni kawaida. Pia unaweza ukaifunga ukaweka juu ya kichwa chako. Yaani hapa namaanisha ukiwa umeifunga basi unakwenda kuiegemeza kwenye kichwa chako ili meditation iweze kufanya kazi vizuri. Inahitaji mwili wako na mfumo mzima uwe umerelax. Alafu kisha fanya hivyo sasa, hatua nyingine unavuta pumzi na kuitoa taratibu. Ukiwa unafanya hivyo hapo hapo tena inabidi uwe na umefocus kwenye kitu kimoja, yani namaanisha uwe na umakini kwenye kitu kimoja, fikiria kitu kimoja, hakikisha mawazo yako yanakuja kwenye kitu kimoja, ya kwamba mimi hapa ninafungua jicho langu la tatu. Kwa hiyo hakikisha mawazo yako yanafikiria kwenye jicho lako la tatu ambalo lipo katika paji lako la uso. Kwa hiyo hakikisha unafikiria hivyo kwamba najiona niko upande mwingine. Kwa hiyo ukifikiria hivyo kwa muda mrefu, kitu ambacho kitatokea hapo, utaanza kusikia vibration, yaani namaanisha mtetemo. Utasikia mtetemo. Ule mtetemo ukiusikia wala usiogope, wewe tulia hivyo hivyo na haitakiwi uchezecheze. Pia tumesahau kitu kimoja, hakikisha miguu yako umeiweka kwa kuifunga vizuri, umeifunga vizuri, umekaa kama meditation inavyohitaji, kama unavyoona kwenye picha hapo. Hakikisha umeifunga vizuri miguu yako, na pia mtetemo huo ukiisha usikia ama vibration, hakikisha hauondoki katika hali hiyo. Hakikisha umekaa hivyo hivyo, usichezeshe kiungo hata kimoja. Kwa hiyo utatulia. Kitu ambacho kitatokea, utaanza kusikia kuna maumivu kwa mbali sana ya kichwa, yataanza kukujia maumivu ya mbali sana ya kichwa. Alafu pia utaanza kuhisi kama usingizi fulani hivi unakujia. Kwa hiyo hapo ndo unaanza kuzama sasa kiundani katika meditation yenyewe ambayo itakufanya jicho lako lifunguke. Na hapa kwenye muda wa kufanya meditation ni muda wowote ule, hii haina cha usiku wala mchana, kwa sababu hii ni mbinu ambayo inahitaji ukae, kwa hiyo sio ile ya kulala. Kwa hiyo hapo ndipo utaanza kuona sasa vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiwa umekaa hivyo hivyo utaanza kuona matukio mbalimbali.
Jicho lako la tatu litaweza kufunguka, na utakapoenda kupumzika mida ile ya usiku utaweza kuona mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa nafsi ambao ndo ulimwengu wa roho yenyewe. Kwa hiyo utakwenda kuona mambo mbalimbali na utakwenda kujua ya kwamba ulimwengu huu hatuishi sisi peke yetu, tuko na viumbe wengi wa aina mbalimbali wenye nguvu tofauti tofauti na wenye uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo utakwenda kuona vitu ambavyo we mwenyewe hukutaraji kabisa kuviona. Kwa hiyo ndo hiko hivyo, hakikisha umefanya meditation kwa usahihi bila kuvunja hizi hatua ambazo nimekuwekea. Pia usisahau ya kwamba mbinu hii hutumika sana na watu wa Asia, hasasa nchi za China na Thailand wanapokwenda kuabudu ili waweze kujibiwa maombi yao kiurahisi. Mbinu hii inakuunganisha wewe pamoja na nafsi yako, inaunganisha mwili wako katika zile milango ile saba, zile chakra zako zote saba zinakwenda kufanya kitu kwa wakati mmoja, yani zinakuwa zote zimeconcentrate kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo utakavyosikia mtetemo, inatakiwa usicheze. Ukishacheza unakuwa umeharibu, yaani ukichezesha kiungo unakuwa umeharibu. Kwa hiyo itabidi ufanye tu kuanza upya. Haina haja ya kusema chini uwe umeweka kitu, bali tu ili usiumie mwili wako unaweza ukaweka hata kimto ukakalia, ama kiti ambacho unajua hichi ninaweza nikakaa kwa muda mrefu bila kuumia. Kwa hiyo utafanya hivyo na mambo utayaona yatakavyokwenda. Kwa hiyo hii ndo meditation. Nikwambie asante, na nitakuletea makala nyingine ambayo itakwenda kuelezea namna ya kufungua tu jicho la tatu. Mpaka tutakapomaliza makala hii, nitakuletea makala nyingine ambayo we mwenyewe hujawahi kuiona popote pale, na itakuwa ndo mara yako ya kwanza kuifanyia utafiti na utaona katika sehemu mbalimbali. Niishie hapa nikwambie bye bye, ila nikukumbushe tu kusubscribe ili uungane nami. Asante na bye bye.
You've been dressing up the truth. I've been dressing up.